Tulisema na tuliahidi na tumetekeleza. Kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito wetu, mmetupa faraja kubwa, na nyinyi katika industry hii mna dhamana kubwa sana kuiweka juu. Sisi na nyinyi tumekuwa marafiki miaka nenda rudi, tunashirikiana katika kazi zetu kwenye habari mbalimbali. Nia ni kuifanya tasnia yetu ifike sehemu kila mmoja ajivunie ana mchango kwa msanii mmoja mmoja aliyekuwepo hapa. Mimi naamini kabisa bila nyinyi hatupo sisi. Bila nyinyi, nyinyi mna mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu. Maana Watanzania wanataka kujua habari za Ray, wanataka kujua habari za JB, wanataka kujua habari za Anti, wanataka kujua habari za Batuli, wanataka kujua habari za Mlela, Dude, wanataka kujua habari za Chuchu. Wanazipataje na wako Simiyu? Wanazipataje wako Tabora, wako Urambo, wako Nzega? Wanazipata kupitia nyinyi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni washukuruni sana sana. Bila nyinyi hatupo sisi. Na leo mmedhihirisha kwamba mnatupenda kwa hali na mali na mnaipenda sanaa yetu hususan ya Bongo Movie. Hakuna sanaa nyingine kubwa katika history hii kama industry ya filamu. Industry ya filamu ni kubwa mno, kubwa sana duniani kote. Kuanzia kutengeneza documentary, filamu na nini. Yaani filamu ina ushawishi mkubwa. Na hakuna msanii wa filamu anayeweza kuiacha filamu mpaka anazeeka bado ana act. Kwa hiyo ndio utajua tanuri la filamu lilivyokuwa kubwa. Sasa tulisema saa 7 kamili majeshi yataingia. Nadhani mnamuona hapa kuna Dharmendra, pembeni kuna Amrish Puri, kuna mambo matamu tunataka tuyaweke kwenu. Kuna Mama Lini kule mwisho kama mnamkumbuka. Tuna mambo matatu na mengine watakuja kuyazungumzia wenzangu, kwa Bwana Ray, kwa Bwana Dude, JB, wakina Anti watakuja kusema. Mimi nafungua tu njia, watoto wafanyaje? Wapite. Ndani ya miaka 15 20 hakuna industry kubwa Tanzania kama ya Bongo Movie, ilikuwa juu sana. Na toka huru watu walikuwa wananunua kazi zetu kupitia CD. Dunia kila siku inapozidi ndio dunia inapozidi kufanyaje? Kubadilika. Watu wanabadilika duniani huko. Technology zinazidi kuwa kubwa. Tukatoa kwenye CD tukafanya vizuri sana. Tukapata mastaa wengi Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo, na tulikuwa mpaka kuna watu wanatoka Uingereza wanasema usilete kitu kingine chochote, niletee CD tu za kina Ray na Kanumba, sijui za kina JB. Ilikuwa ni biashara kubwa sana. Lakini kila siku inapozidi kuna mambo mapya yanazidi kubadilika. Tukatoka hapo, ona Mungu alivyokuwa mkubwa. Mungu fundi. Dunia imetubadilisha tena, tunaingia sasa hivi na kuwatangazia Watanzania milioni 60 waliokuwepo ndani ya nchi yetu na Watanzania ambao wanatamani kutuona nje ya nchi yetu ambao ni wengi wa diaspora. Hawa Watanzania kila siku wanasema, "Hey, mbona kazi zako hatuzioni? Anti vipi?" Tunawaambia tunapika ugali. Jamani, ugali umekuiva. Na hii nawaambieni ugali umekuiva. Sasa hivi tunaenda kuonekana kwenye online. Swahili Afrix online duniani tunaenda kuonekana. Na tunaonekana kwa kishindo. Movie zetu kama mnavyoziona hapa kwenye hizo banners tumeshaanza, hatubipu. Sasa hivi tena mtuone tena kwenye CD sio kwenye nini, kama watakuwepo wasanii wadogo wadogo, lakini sisi majemedali nguli. Sasa hivi dunia inatuhitaji online. Do you understand?
Yes.
Do you understand? Yes. Maana naona kama it is not reachable. I'm prepared kwamba tunaenda kuonekana online. Kama tunaenda kuonekana online na hawa Swahili Afrix kwa nchi nyingine za wenzetu washafika. Uganda washafika online, Burundi ishafika huko, Kenya tulikuwa sisi tu ndio tulikuwa tunalegalega. Lakini kwa awamu hii ya 5 Ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wawekezaji wa maana wamezidi kujitokeza. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru Swahili Afrix pamoja na ndugu yetu ambaye ametusababisha mpaka kufika hapa tulipo, Bwana Hosea. Simama, just hi. Say hi.
Hello, hi.
Lakini vile vile nikasema kabla sijamuita mtaalamu hapa na kabla sijakaribisha ndugu zangu, nimeambiwa niseme maneno matatu. Ile la kwanza. La pili, Swahili Afrix inategemea kuzinduliwa Mlimani City tarehe 30. Tarehe 30 tutakuwa pale na red carpet ambayo haijawahi kutokea Mlimani yote ile. Haijawahi kutokea yani. Ni kama ile Mamtoni huko. Lakini vile vile tunategemea kuwaleta watu nguli ambao sasa hivi mimi naongea nao sana. Juzi you can call me Will Smith, yeah? Yeah. Tunategemea kuwaleta wasanii nguli ambao tayari tumeshafanya nao mazungumzo, wanakuja. Will Smith and Will Smith anakuja, Genevieve anakuja pamoja na Sauti Sol. Hiyo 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 mtaelewa tu. Kwa hiyo hao wote wanakuja, itakuwa Mlimani City. Lakini vile vile tutaonyesha filamu mpya na tutaonyesha uwezo wa wasanii wetu waliotengeneza kuanzia leo. Siku hiyo JB atazindua filamu yake mpya. Kama mnavyomuona, mjawahi kumuona JB akiwa na kipara. Hiyo filamu amecheza kama mganga mpya, itazinduliwa pale. Rai anacheza kama Taira, amecheza mpya, inazinduliwa pale. Mlela, kwa hiyo tumejipanga. Anti ana filamu yake inaitwa Welcome Back Baba Cook. Yaani kuna vitu vipo. Kwa hiyo niwatahadharishie ndugu zangu, karibuni sana. Hiyo tarehe 30 tutagawa kadi kwa nyinyi. Tumejipanga. Na baada ya kusema hayo, nitamkaribisha ndugu yangu ambaye atasema, lakini washukuru watu ambao wako online live sasa hivi. Tuna ETV online wako live, tuwashukuru sana. Ayo TV tunawashukuru sana. Naambia kiwanda cha filamu kimezaliwa upya. Sasa hivi tunaenda kwenye nini? Online. Sami Misago, Dazan, Bongo 5 na Dizim, tunawashukuru sana, na wengine wote mliokuwa kwenye viganja tunawashukuru sana. Lakini sasa hivi sisi hata kuonekana onekana, yani sisi sasa hivi nataka kuambia hakuna sasa hivi, yani mnavyotuona hapa sisi ni wasanii wa hali ya juu sana. Ile kuonekana hata huko kwenye baba hatupo tena huko. Tunataka meeting na nyinyi ndio kama mnavyotuona hapa Hyatt. Mna maongezi na sisi labda sehemu nyingine. Tuna maongezi mengine labda tunaenda labda nchi jirani au Zanzibar hapo, ndio yani ndio hivyo vikao vyetu. Kwa sababu tumekuwa wa kimataifa zaidi. Do you understand? Yes. Welcome.
Shukran sana. Kwanza ningependa kwanza kuwashukuru.
Bila pasi.
Okay, kwanza ningependa kwa kujitambulisha, naitwa Nazir Atul. Nafanya na Swahili Flix kama kwenye digital marketing team. Kwa muda mrefu sana, nitasitisha kidogo, nitaongea kidogo. Kwa muda mrefu sana heshima au taadhima imepungua sana katika movie industry yetu ya Tanzania. Mi wakati nakuwa nakumbuka nilikuwa nawaona watu wakubwa sana, nawapa heshima, najifunza mengi kupitia hizi movie. Asa chukulia watoto wangapi wakati huu hii generation inayokuwa wanakosa mangapi ambao hawakuyaona au wamekosa kuyaona kwa sababu ya matatizo, labda filamu imekuwa kwa upande wa CD ni tatizo. Asa chukulia hii platform yetu mpya, tunataka kurahisisha hiyo kazi iwe rahisi zaidi, mtu aweze kupata movie yake, kichekesho chake, documentary, chochote kile kinachomhusu Mtanzania au artist wa Kitanzania pale popote alipo, nje ya nchi, ndani ya nchi, hata vijijini huko ambako hamna internet. Kwa hiyo kwa sasa kuna mipango miwili au mitatu tofauti. Kwa mfano utaweza kulogin kwenye website yetu, hiyo ni ya kwanza. Baadaye ndani ya wiki hii tunategemea application zetu za Android na iOS zitoke, ambako unaweza kuwa unaweza kustream movie popote pale ulipo.
Ulipo, kwa mfano, unaweza kudownload uangalie baadaye au unaweza kuistream pale pale online. Kwa hiyo nyinyi kama nyinyi waandishi wa habari tunawashukuru sana, na ni kati ya watu sekta kubwa zaidi muhimu Tanzania au kwenye sekta kubwa upande wa filamu ambayo tunawahitaji kama tunavyohitaji mtu mwingine yoyote, kwa sababu nyinyi ndio mnatambaza au mnatengeneza hizo njia kwa kila mtu kumwelewesha au kumpa njia nini kinatokea. Swahili Flix inakuja kuleta heshima kwa wasanii wetu wa Kitanzania. Swahili Flix inakuja kumrahisishia mtazamaji yote au mpenzi wa Tanzania wa movie ya Kitanzania nje ya nchi au ndani ya nchi aweze kuiaccess hiyo movie, kuiona kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hayo mengine yote yanayofuatia ni kuweza kutengeneza hiyo platform au njia mpaka kufikia hapo. Tutaita wasanii tofauti mbalimbali wa kuweza kutupa exposure, kuweza kututangazia zaidi jina letu. Ila kwa sasa Watanzania wetu tunawaomba popote pale mlipo, kama unaweza kusubscribe kuweza kujoin kwetu. Package zetu ni very cheap, ni bei rahisi sana. Kwa mwezi ni 16,000, hiyo ni dola 7.99. Kwa siku tatu, kwa miezi mitatu 48,000, kwa miezi sita 63,000. Ila tukiangalia hii biashara au tukiangalia hii bei tunazozitaja hapa, unazitumia mara ngapi kwa siku, kwa vitu vingapi tofauti? Siwezi kwenda into details zaidi kuongelea mambo, lakini ni kwamba kama kweli sisi ni wapenzi wa Tanzania, wapenzi wa movie, wa sanaa yetu, heshima au tuko tunajifunza kupitia movie zetu, tafadhalini, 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 majumbani, nje ya nchi, ndani ya nchi, subscribe, fuatilia kuhusu Swahili Flix, utaweza kuona mengi, utajifunza mengi na mambo mengine hukuwahi kutegemea hapo humu. Tunataka kutengeneza show au hiyo launch party yetu ambayo itatokea tarehe 30 31, Steve alivyosema, hajawahi kutokea. Kama kwa wale ambao mnaangalia BET au MTV, hizo awards zinavyotokaga, kuna heshima fulani inakuwa na hicho kitu. Ndio Swahili Flix inaita Tanzania kwa yoyote yule, kwa actors pamoja na nyinyi waangalizaji, hadi kwa nchi kwa kijina kwa pamoja. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo nendeni, tangazeni, tambazeni huu ujumbe, pelekeni kote, ufike kila sehemu, iweze kutrend kila sehemu. Jamani, Swahili Flix ndio mpango wa sasa wa mjini. Ni movie kiganjani. Popote pale ulipo, una stream movie, una download movie, vichekesho, sijui nini, vyote hivi. Na hisi nimecover all the best ambavyo vinahusika na hii Swahili Flix kama application, kama kampuni ya movie.
Ray, karibu.